Na kuelekeza kule Bungoma, kumbuka kwamba uchaguzi mdogo wa useneta unatarajiwa kuanza hapo kesho au kufanyika hapo kesho kule kaunti ya Bungoma. Mwenzangu Jesse Chenge yupo tu pale anafuatilia moja kwa moja tangu jana matukio yanavyoendelea, na kukumbuka kwamba kiti hicho cha useneta kiliachwa wazi kufuatia kuteuliwa kwa Moses Wetangula kuwa spika wa bunge la kitaifa. Naam, Jesse, atueleze ni yapi yanaendelea kwa sasa.
Shukran Nuru. Tuko katika kaunti ya Bungoma ambapo uchaguzi mdogo wa kiti cha useneta unatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho. Ni masaa 24 tu kuanzia sasa ambapo kinyang'anyiro cha wagombea 11 ambao wameweza kuwasilishwa wale ambao wameweza kupewa nafasi na IEBC ili waweze kugombea kiti hicho. Na tunavyozungumza ni watatu ambao kwa sasa ambao unaona kwamba wameweza kuwarai wapiga kura kutoka vyama mbalimbali kama chama cha Ford Kenya, UDA na chama cha Azimio One Kenya. Na jinsi unavyoona nyuma yangu, unaona kwamba vifaa ambavyo vinatarajiwa kutumika hapo kesho vimeanza kupangwa ili viweze kusambazwa katika vituo vya kupigia kura katika kaunti ya Bungoma. Nur, si mara ya kwanza kiti hichi cha useneta kufanyiwa uchaguzi mwingine, bali ninapokurejesha nyuma kidogo, mwaka wa 2013 pia kulikuwa na uchaguzi kama huu ambapo Moses Masika Wetangula ambaye ni spika wa sasa waliweza kung'ang'ania hicho kiti na aliyekuwa mmoja ambaye alikuwa katika tikiti ya na akaweza kubwagwa. Sasa unaona kiti hiki ni kiti ambacho kimeweza kuvutia wengi, lakini ifikapo hapo kesho ni sisi tutaweka macho ili tuweze kuona nini kinafanyika hapo kesho. Lakini pia hapo pia kamanda wa kaunti ya Bungoma ameweza kuwaonya wanasiasa ambao wataweza kujihusisha na vurugu. Ameonya kwamba hawataruhusiwa kutoa vurugu wakati wa kupiga kura. So Nur, tutakuwa hapa tukipiga mbivu na mbichi kuangalia ni nini kinatendeka na tutaweza kuwajuza watazamaji na wasikilizaji mwendo wa baadaye. Asante Nur.